Naitwa Pavu Abdalla, ni msemaji wa sekta ya utumishi wa umma, utawala bora na muungano. Tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari ili tuweze kuzungumza baada kuweza kusikia ripoti ya CAG, lakini pili, mara baada ya kusikiliza ripoti ya Wizara ya Utumishi jana na juzi. Kwa hiyo leo na sisi tuna machache kama ni wasemaji wa sekta ambao tumeyaona kwa upande wetu na tutayazungumza mbele yenu hapa leo ili muweze kwenda kuyafanyia kazi huko kwa jamii. Tupo katika kipindi ambacho Bunge linaendelea kujadili bajeti ya wizara mbalimbali. Tarehe 21 Aprili mwaka 2022, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ikiwakilisha hotuba ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023. ACT Wazalendo katika mwendelezo wake wa kusimamia serikali kupitia msemaji wa sekta ya utumishi na utawala bora imefuatilia, imeisoma na kuichambua hotuba hiyo kwa lengo la kumulika, kutazama kwa kiasi gani inakidhi matarajio na matamanio ya wananchi katika kupata huduma na usimamizi wa rasilimali zao. Kupitia uchambuzi huu, tumeonyesha maoni yetu kwenye maeneo 9 yenye mtazamo mbadala wa ACT Wazalendo kuhusu hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo tunaona ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu na wananchi walio wengi. Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa maeneo ambayo tumeangalia, la mwanzo, mishahara ya watumishi wa umma haijapandishwa toka mwaka 2014. Pamoja na kupanda kwa gharama za maisha, serikali haijapandisha mishahara ya watumishi wa umma kwa miaka 7 iliyopita. Bado watumishi wa umma wanaendelea kuishi kwa mishahara midogo sana isiyoendana na uhalisia wa kumudu mahitaji yao. Ongezeko la mishahara ya wafanyakazi, takwa la kisheria, si la utumishi wala hisani ya kiongozi mmoja katika nchi. Kauli ya huko nyuma za serikali zinaonyesha hadaa ya serikali juu ya jambo hili. Awali, serikali iliahidi kuongeza mishahara baada ya kukamilisha uhakiki wa wafanyakazi ambao ungefanyika ndani ya miezi 2. Kisha pia serikali ikaendelea kulipa malimbikizo ya madeni ya wafanyakazi na kuajiri wafanyakazi wapya, lakini haikufanya hivyo kwa bahati mbaya sana. Kisingizio cha pili ni kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwenye miradi ya ujenzi ya miundombinu, kwa hiyo haiwezi kupandisha mishahara. Visingizio hivi inaonyesha kwa kiasi gani serikali hawajali na kuheshimu wafanyakazi wa nchi hii. Ndugu waandishi wa habari, ilani ya ACT Wazalendo ya mwaka 2020 inakusudia kuthamini watumishi wa umma na mchango walionao katika utoaji wa huduma kwa wananchi. ACT Wazalendo inaamini serikali inatakiwa kuheshimu ustawi na maslahi ya watumishi wa umma ili waweze kuishi maisha ya raha na furaha. Hii linawezekana tu endapo watumishi wa umma watalipwa mishahara inayowezesha kumudu gharama za maisha. ACT Wazalendo inaitaka serikali kupambana na mikakati, sera zake kujali maslahi ya wafanyakazi. Ndugu waandishi wa habari, hoja ya pili, madai ya stahiki za watumishi wa umma yamefikia bilioni 492. Hotuba ya waziri wa utumishi wa umma na utawala bora bado haijasema wazi ni namna gani serikali itashughulikia stahiki za watumishi wa umma, na hili bado imeendelea kubakia kimya. Malimbikizo ya mishahara, madeni na stahiki zilizostahiki kulipwa kwa watumishi wa umma Zimefikia shilingi bilioni 429.80 mwaka 2020 toka mwaka 2021 kutoka shilingi bilioni 334.15 mwaka wa fedha 2019 2020. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 24. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 28. Taarifa ya CAG imegundua jumla ya shilingi bilioni 492 ni mabimbilikizo ya mishahara na stahiki nyingine walizitakiwa walipwe baadhi ya watumishi wa umma kwa mujibu wa kanuni namba 23 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma ya mwaka 2009. Madai ya watumishi yanatakiwa yalipwe mara tu yanapotokea. Hata hivyo, CAG ameonyesha kuwa madai yanatokana na watumishi kutolipwa kwa wakati. Malimbikizo ya mishahara ya waajiriwa wapya waliopandishwa madaraja, makato na posho za watumishi yamefikia shilingi bilioni 429. Hii inadhihirisha sababu za kuporomoka kwa ubora wa huduma zilizotolewa kwa wananchi taasisi za serikali, kwa sababu ari ya watumishi wa umma imeshuka sana katika taifa letu hili. ACT Wazalendo tunaitaka serikali iwalipe watumishi wote mabimbilikizo ya madai yao mara moja ili kuwawezesha kukabiliana na gharama za maisha ambao zinaendelea kupanda miaka hivi karibuni. Sote tunajua, ndugu waandishi wa habari, hali ya maisha kwa sasa ni ngumu sana, na hali inavyokwenda kwa watumishi wa umma na wao mazingira ya maisha yanazidi kuwataza na kuwa magumu zaidi kwa upande wao. ACT Wazalendo inawasihi watumishi wa umma kushikamana kupitia vyama vyao vya wafanyakazi kudai serikali stahiki zao bila ya oga, kwa sababu ni haki yao ya msingi. Na hii naomba niwafahamishe ndugu waandishi wa habari kwamba kazi kubwa ya hivi vyama ni kusimamia maslahi pamoja na kutetea haki za wafanyakazi. Kwa hiyo hiyo ni wajibu wao na wana haki ya kufanya hivyo. ACT Wazalendo inaahidi kuwa na watumishi wa umma bega kwa bega katika mapambano yao hadi haki zao zitakapopatikana. Pia ACT Wazalendo inapendekeza kuwa malimbikizo ya madai ya wafanyakazi wa umma yatambuliwe katika takwimu za deni la taifa la serikali itazame uwezekano wa kuweka sokoni bondi maalum kwa ajili ya kupata fedha za kulipa malimbikizo yote kwa mkupuo na kuweka mfumo ambao utahakikisha kuwa hakuna madeni mapya yanayozalishwa siku za usoni. Ndugu waandishi wa habari, hoja namba 3, taasisi za serikali kushindwa kuwasilisha makato ya kisheria ya watumishi wa umma kwenye mfuko wa hifadhi ya afya ya jamii. Taarifa ya CAG ilibaini taasisi za serikali zimekuwa zikichelewesha na nyingine haziwasilishi mkato wa kisheria ambazo ni stahiki za watumishi wa umma kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, bima ya afya, bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Ukaguzi wa CAG umezitaja taasisi 15 ambazo hazikuwasilisha makato yenye thamani ya shilingi milioni 391.68 ya mishahara kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii PSSSF na NSSF, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Pia taasisi sita za serikali zinatakiwa kulipa adhabu ya shilingi milioni 491.51 kwa kushindwa kuwasilisha makato hayo kwa wakati. Serikali na taasisi zake zinapopandishwa kuwasilisha mikato ya kila mwezi ya watumishi husababisha watumishi husika wasipate faida zinazotokana na kuijenga na kujiunga na mfuko wa jamii na afya. Ushahidi huu unaonekana upo wazi kabisa. Serikali kupitia Wizara ya Management ya Utumishi wa Umma Kuhakikisha mikato ya kisheria ya wafanyakazi yanafanywa kwa wakati na makosa haya tuhakikishe kwamba yasiweze kujirudia tena. Ndugu waandishi wa habari, hoja namba 4 yakiwa kama ni mapendekezo yetu pia. Serikali ifanye mabadiliko kwenye idara ya usalama wa taifa ili iendane na wakati, kuondoa kwenye milengo ya kisiasa. ACT Wazalendo inaona umuhimu mkubwa wa idara ya usalama wa taifa kuwa taasisi inayojiendesha bila kujiegemea maslahi ya kikundi chochote nchini na kutanguliza maslahi ya taifa. Usalama wa raia na mali zake. Yapo maslahi makubwa kwa taifa kama kusaidia mamlaka za serikali kuepuka mkataba yenye hasara, wawekezaji wadanganyifu, matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu, hali ya usalama na chakula nchini, mbinu na jinsi ya kukabiliana na milipuko ya magonjwa kama Uviko 19 na kadhalika, na magonjwa mengine ambayo tunajua yanakwaza katika taifa letu hili. Badala yake, miaka ya karibuni idara ya usalama wa taifa imeonekana kama chombo kinachosaidia kulinda maslahi ya chama tawala, kuendelea kubaki madarakani na kuegemea kulinda maslahi ya makundi machache. Sote ni shahidi, ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukiyaona mambo mengi sana katika taifa letu hili la Tanzania. Kumekuwa yakitokea mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na idara ya usalama, na mambo haya kwa kweli ni mambo miongoni ya mambo ambayo ni matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika taifa letu hili. Pia pamekuwa na matukio yanayoashiria uporomokaji wa hali ya usalama nchini kwa kuendelea kuwepo kwa vitendo vya kutisha raia na wageni nchini hadi baadhi ya raia wa Tanzania kulazimika kuomba makazi kwenye nchi jirani na za mbali. Uwepo wa kesi za kubambikizwa kwa raia, serikali kupitia sera zinazopelekea kukandamizwa kwa haki za wanawake na watoto wa kike walioko mashuleni. Pia pamekuwa na matukio ya kupotea kwa raia, hasa wanachama wa vyama vya upinzani, wanaharakati, wanahabari, kushamiri kwa matukio ya kutapeliwa kwa wananchi hasa kwa njia za mitandao. Idara ya usalama wa taifa haijaweka taarifa ya wazi kwa Watanzania kuwagundua na kuwajibisha wanaosababisha vitendo hivi vilivyoleta mashaka kwenye hali ya usalama nchini, na wameshindwa kuhakikishia wananchi usalama na mali zao. Matukio haya yanapelekea Tanzania kushuka nafasi katika orodha ya nchi salama duniani. Kwenye miaka hivi karibuni, hii imepelekea hata watalii, wadau wa maendeleo, wawekezaji na wageni kutoka nchi nyingine kuwa na mashaka na usalama wao wanapokuja nchini. ACT Wazalendo inaitaka serikali kutathmini upya inavyoitumia idara ya usalama wa taifa ili iweze kuwa ni chombo kinachotumia weledi wake kuliepusha taifa na hasara za kiuchumi na vitendo vinavyoweza kupelekea kulitia doa taifa letu kwenye wigo wa haki za binadamu nchini. Ndugu waandishi wa habari, pendekezo namba 5: upungufu wa wafanyakazi katika taasisi za umma. Uwepo wa watumishi wasio na leseni za kitaalamu umeendelea kuathiri utendaji na kushindwa kufikia malengo ya utoaji wa huduma kwa wananchi. Taarifa ya CAG imeonyesha upungufu mkubwa wa watumishi wa umma unaosababishwa na mamlaka kutoa vibali vya ajira kuruhusu taasisi kupata watumishi wa kutosha. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeshindwa kushughulikia suala la uhaba wa watumishi kwenye taasisi za serikali na matokeo yake kushindwa kutoa huduma. Ukaguzi wa CAG umebaini uendeshaji duni wa hospitali ya rufaa ya mikoa RRH kutokana na ukosefu wa wataalamu wa kutosha wa matibabu, dawa na vifaa tiba.
Jumla ya wagonjwa 13,583 walipewa rufaa kwenda hospitali nyingine kutokana na upungufu mkubwa wa wagonjwa wa kutosha. Pamoja na haya, kuna watumishi wa umma wasio na leseni za taaluma. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG, wataalamu wa afya 320 kutoka hospitali tano za rufaa wanafanya kazi zao bila ya kuwa na leseni ya kitaaluma. Serikali inayowajali wananchi wake lazima ihakikishe inawekeza kwenye rasilimali watu watakaotoa huduma bora kwa wananchi. Pia taasisi za serikali ilitakiwa kubaini mapema kuwa na nyenzo za kuzuia uwezo wa watumishi kwenye vituo vya afya bila leseni za kitaaluma. Hili imeendelea kuweka maisha ya Watanzania hatarini kwa kukosa huduma za afya stahiki. ACT Wazalendo inaitaka wizara kutoa vibali vya ajira kwa taasisi zinazohitaji wataalamu, lakini pia kuhakikisha wataalamu wanaopatikana wana vigezo vya taaluma zao ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora. Ndugu waandishi wa habari, pendekezo namba 6. Wizi wa fedha za umma na baadhi ya watumishi wasio waaminifu umeendelea kusababisha taifa hasara kubwa. Serikali inashindwa kuimarisha mifuko ya udhibiti wa mapato ya ndani na hivyo kusababisha uwepo wa mianya ya watumishi wa umma kufanya udanganyifu na kuiba pesa za umma. Taarifa ya CAG imebainisha watumishi wa umma wakiwemo maafisa wanaotakiwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa ubadhilifu wa fedha za umma, udanganyifu na wizi wa fedha za umma. Hii ni katika taasisi mbalimbali kama vile Benki Kuu, Idara ya Uhamiaji, balozi za Tanzania, taasisi za elimu, halmashauri kadhaa nchini kwetu. CAG ameeleza mapato ya shilingi bilioni 19.72 ya halmashauri yalikusanywa na mawakala pamoja na watumishi 19. Hatimaye bilioni 4.64 hazikupelekwa benki. Taarifa ya CAG imeibua ubadhilifu uliofanywa na watumishi wa balozi kadhaa zikiwemo ubalozi wa Tanzania Addis Ababa, Ethiopia, ambako palikuwa na ufujaji wa ada za visa. ACT Wazalendo inaitaka serikali kutunga sera za usimamizi kwenye taasisi zote za serikali na kufanya tathmini mara kwa mara kuepuka hatari za ubadhilifu huo. Pia ACT Wazalendo inaitaka serikali kuhakikisha inazisimamia taasisi zake, kufanya kwa uaminifu tathmini ya ufanisi na utendaji wa kazi wa watumishi wa umma kwa mfumo uliopo wa OPRAS ili watumishi wanaogundulika kukosa uadilifu na uaminifu kuchukuliwa hatua za kinidhamu mara moja. Ndugu waandishi wa habari, tukiendelea na pendekezo namba 7, kutoka kudorora kwa dhana ya utawala bora katika utumishi wa umma. Sekta ya utumishi wa umma ni sekta inayotoa huduma katika jamii. Hivyo basi, utawala bora kuwa ni matumizi sahihi ya mamlaka ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika kusimamia masuala ya nchi kwenye ngazi zote, ambayo unaambatana na uwazi, uwajibikaji, ushirikishaji wa watu, ufanisi, tija, uadilifu. Ili kutekeleza utawala bora, lazima mambo kadhaa yazingatiwe, ikiwemo matumizi ya kiutu ya dola na vyombo vya mabavu, matumizi mazuri ya rasilimali kwa fedha za wananchi, matumizi mazuri ya madaraka na kutambua na kuheshimu madaraka na mipaka ya uongozi, katiba na sheria. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufanya mabadiliko ya mfumo na utendaji wa Tume ya Maadili ya Umma ili kuipa nguvu na nyenzo za kusimamia kikamilifu maadili ya utumishi wa umma kwa kuweka utaratibu wa kisheria utakaoelekeza uteuzi wa viongozi wa tume hii kufanywa na tume ya kijaji chini ya jaji mkuu na kufanyiwa usaili na kuthibitishwa na bunge ili kuhakikisha wanawajibika kwa wananchi wao ipasavyo. Ndugu waandishi wa habari, hoja namba 8. TAKUKURU kuwa na kazi za kuzuia rushwa kuliko kungoja kupambana na makosa yatokanayo na rushwa. TAKUKURU imeendelea kuwa ni chombo kinachopambana na matukio ya rushwa badala ya kuwekeza kwenye kuishauri serikali mbinu za kubaini hivi karibuni vyanzo vya rushwa nchini. Mapendekezo ya hotuba ya wizara bado yanaendelea kuwa ni mipango ile ile ya miaka yote ambayo haijafanikiwa kuondoa vitendo vya rushwa katika taasisi binafsi na za umma hapa nchini petu. Hotuba ya waziri inaonyesha TAKUKURU ilibaini miradi 81 kuwa na mapungufu katika utekelezaji wake kufikia thamani ya shilingi bilioni 43, na bado hatua za kisheria hazijachukuliwa kwa wahusika. TAKUKURU inatakiwa kujitathmini na kujirekebisha utendaji wake. ACT Wazalendo inaitaka serikali kuimarisha mifumo, dira na utendaji wa TAKUKURU ili kiwe chombo cha kisiasa cha kisasa kinachokuja na mbinu za kuishauri serikali kuondoa vyanzo na motisha za vitendo vya rushwa na kuondoa kabisa miaya ya rushwa. Gharama za kupambana na matokeo ya rushwa ni kubwa ikilinganishwa na kama TAKUKURU ikijenga mifumo yake kuzuia vitendo hivi hapa petu nchini. Hoja namba 8, ndugu waandishi wa habari. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuunda tume ya majaji kuchunguza matendo ya mauaji, utekwaji, ubambikizaji wa kesi hapa nchini. Kutokana na matatizo mbalimbali yaliyojitokeza ndani ya nchi yetu, ni wazi kuwa kuna malalamiko, vinyongo na kupoteza matumaini kwa wananchi ambao yanahitaji kufanyiwa kazi ili kulinganisha na taifa letu. Masuala ambayo tume ya uchunguzi ya majaji inapaswa kufanyia kazi ni kupotea kwa baadhi ya wananchi na wengine kuuawa kikatili hapa nchini petu. Kuchunguza kesi zote zinazotokana na uchunguzi na siasa kwa ujumla wake, matukio ya utekwaji wa raia, kuuawa kwa wananchi wakiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola hapa nchini kwetu limekuwa ni jambo ambalo linazoeleka. Sote waandishi wa habari tunafahamu kwamba kile inapofika katika kipindi cha uchaguzi, matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yamekuwa yakishamiri zaidi hapa nchini petu. Hivi karibuni tunafahamu kwamba kuna ripoti ambayo imetolewa na Human Rights Watch ikieleza matukio makubwa yaliyotokea ya ukiukwaji wa haki za binadamu hapa kwetu Tanzania. Na ripoti ile imeeleza mambo kadhaa. Kuna watu ambao walitekwa, wengine walipigwa, wengine waliumizwa, wengine waliuawa na vyombo vya dola hapa nchini kwetu. Mwisho, hotuba ya bajeti ya Wizara ya Management, Utumishi wa Umma, Utawala Bora ilipaswa kuwa ni nyenzo muhimu katika kumulika uwajibikaji wa serikali kwa kuimarisha vyombo vya kusimamia serikali kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kuimarisha uhuru, pia kuimarisha taasisi za usimamizi na ulinzi wa sheria kama vile usalama wa taifa, Tume ya Maadili, Utumishi wa Umma, lakini hotuba ya Waziri wa Utumishi na Utawala Bora yenyewe imeshindwa kumulika na kuona uhalisia wa kuporomoka kwa hali ya misingi yake hapa nchini. Kiukweli tumezungumzia mambo ambayo yanayagusa familia, yanaigusa taifa letu hili ambalo tulilonalo Tanzania. Tunaposema mtumishi wa umma, maana yake hii ndiyo injini katika utekelezaji wa sera pamoja na sheria na katiba pamoja na kuendeleza mipango ya taifa letu hili. Kwa hiyo kama hatukuwajali watumishi wa umma, kwa hakika tutakuwa hatuwatendei haki. Si tu watumishi wa umma, lakini vile vile hatuwatendei haki wananchi wa Tanzania. Leo hii tukiangalia mustakabali wa taifa letu Tanzania, tunaona namna gani watumishi wa umma wanavyodhalilika katika nchi hii, wanavyopata tabu katika nchi hii. Kila kitu tunaona mazingira vile ambavyo yanavyokwenda kwa upande wa watumishi wa umma. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza ikiwa kama ni chama cha ACT Wazalendo kwamba kuna umuhimu serikali kuwajali na kuwathamini watumishi wa umma kama kweli tunahitaji maendeleo katika taifa letu hili. Pili, ishu ambayo tumezungumza masuala ya utawala bora, naendelea kusisitiza tena kuna umuhimu wa kusimamia misingi ya utawala bora katika taifa letu. Kwa kweli siku za karibuni Tanzania historia yake imechafuka katika masuala ya utawala bora, hasa tukigusia katika masuala ya haki za binadamu. Mambo ambayo yametokea ni mambo mabaya sana katika taifa letu hili. Kwa hiyo sasa ni wakati mwafaka kuona kwamba Watanzania, vyombo vinavyohusika na wadau wote tunasimamia haki za watumishi wa umma pamoja na utawala bora katika taifa letu hili. Tunawashukuru ndugu waandishi wa habari, asanteni. Yeah, tumezungumzia masuala ya usalama wa taifa.
Sorry, nataka niongezee na kama hatuko salama, hatuko salama kiasi gani?
Okay.
Swali lingine?
Ni kweli na ni ukweli usiopingika kabisa kwamba Tanzania kama tutaendelea kubakia hivi ambavyo tulivyo, hatuko salama. Hatuko salama kwa sababu tumekuwa tukishuhudia matukio kadhaa ambayo yanafanywa na usalama wa taifa wakijiingiza katika shughuli za kisiasa, na mbaya zaidi katika masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Inapofika wakati leo taifa hili uko katika nchi yako wewe mwenyewe Tanzania, huna usalama wa maisha yako. Hujui mimi hapa ninapotoka huko ninakokwenda maisha yangu yatakuwaje, nitafika salama? Mimi hivi kesho nitaamka nitakuwa katika hali ambayo nilikuwa nayo. Kwa bahati nzuri kwa sasa tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha huu mpango ambao kuunganisha vyama vya kisiasa na kuona kwamba Tanzania tunaelekea katika mustakabali wa nchi ambayo itakuwa inalinda na kusimamia masuala ya demokrasia katika nchi yetu. Lakini ni ukweli huko nje tunakotoka, nyuma tunakotoka, hatukuwa salama wa Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.